Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Sada alulama, wazee wangu na ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maudhui ambayo kwamba nilochaguliwa tuliiona katika vyombo vya mitandao ni maudhui ambayo kwamba yasema Zainab alaiha salam ni mfano bora kwa wanawake. Hiyo ndio maudhui ambayo kwamba nitakuwa nayo takriban siku 4 nikianza leo, kwa idhni Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaenda kumwangalia Bibi Zainab alaiha salam kama kudwa au namudhaj au uswa, hasatan kwa wanawake. Lakini kabla sijaingia katika mada yangu, nataka nije na utangulizi ambao kwamba itatupatia map kamili ya kupelekesha maudhui zangu za siku ambazo kwamba tukisema Bibi Zainab alaiha salam kuwa ni mfano bora kwa wanawake, kwanza yastahili tuweko na kitu kwa akili yetu kuwa si kuwa makhsusan ya Bibi Zainab ni mfano pekee kwa wanawake, bali Bibi Zainab kulingana na masir hasatan ya Karbala ni mfano kamili wa waumini wote. Mbali ya kuwa tutamzungumzia kwa mfano kwa wanawake, lakini simaanishe kuwa Bibi Zainab alaiha salam ni mfano pekee kwa wanawake. Yani inatuhusu kama sisi waumini na ahli baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ukiangalia katika Qur'an utaenda kupata mifano kadha wa kadha ambayo kwamba mifano ile imeenda kumwangalia mwanamke ambaye kwamba amekuwa ni kudwa kwa waumini ambao kwamba waliopita na kwa waumini ambao kwamba wasahihi tulonao na waumini ambao kwamba watakaokuja. Yani kunao baadhi ya wanawake bora wametajwa katika Qur'anul Karim ambao kwamba wanawake hawa wameenda kuwa ni kama kigezo ambacho kwamba mwanadamu anastahili aweko nacho katika maisha yake, awe ni kama mirat, yani kama kioo ambacho kwamba itakuwa kila step ya maisha yake akiyafanya itakuwa anatizama katika kioo kile. Almu'min miratul mu'min, kama wanavyosema mu'min ni kioo cha muumini mwenzake. Ndio utapata kadha wa kadha hawa wanawake waliotajwa mathalan katika Suratu Tahrim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun. Fir'aun binti ambaye kwamba katajwa katika Qur'an, hakutaja iwe ni mfano kwa wanawake, hakutaja kuwa ni mfano kwa wanaume, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu, Yani yoyote yule ambaye kwamba aliamini ni mfano wake wa huyu binti au mraata Imran ambaye kwamba Mwenyezi wa Firaun ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka. Na utapata wingi baadhi yao tena hawakuzungumzwa peke yake kwa kumwangalia mwanamke hata wakiwa wao ni wanawake, bali kwa yale walioyafanya, kwa makubwa waliofanya, kwa mazuri walioyafanya, kwa changamoto walizozifanya, hiyo inastahili tupate copy paste ya maisha yao kwenye maisha yetu ambayo kwamba tuko nayo. Sasa Bibi Zainab alayha salam, mbali ya kuwa yeye ni mfano bora kwa wanawake, lakini vile vile kama sisi wanaume vile vile inastahili tuige mfano wake. Sasa nikianza, mtu akiwa ako tayari kuwa katika mfano, ni lazima tutaenda kugundua mambo ambayo kwamba mwanadamu wa kawaida si rahisi kumpata nayo, au mwanadamu wa kawaida amempita katika stepu au katika mambo baadhi ambayo kwamba anatumia katika maisha yake kamili. Sasa ni lazima tupate kujua mfano, kitu tukisema annamudhaj au kitu tukisema alqudwa au kitu tukisema uswa inamaanisha nini kulingana na ijtimai ambayo kwamba imetukusanya. Wanasema ulama, kuna taarifu nyingi za kuzungumza mfano ni nini, yani annamudhaj, taarifu namudhaj, mfano ambao kwamba tutampiga nao na Zainab kwetu sisi au kwa wanawake, ni lazima tujue ni nini mfano, ili tukitoa mifano uwe tujue tunaongelea kitu gani. Katika taarifu namudhaj utapata swighaul mukhtalifa, utapata lafdhi tofauti lakini bimaanan wahid, yani lafdhi zile mbali na tofauti wake, lakini utapata zote zinamaanisha maana moja. Annamudhaj nilochukua taarifu ni huwa tamthili almaarifi, ni mfano ambayo kwamba unaojulikana. Mfano ule wowote unaona ni mfano, lakini uko na maarifi unaojulikana, imma li shay'in, mfano ule unafananishwa kwa kitu, au li shakhsin, au kwa mtu kama tutakavyomzungumza na Bibi Zainab, au nidhamun ma, au program na nidhamu ambayo kwamba yoyote unayejijua, hiyo inaitwa namudhaj, mfano. Na huu mfano ambao kwamba tutauzungumzia sisi kwa mada yetu, tutaacha tamthili almaarifi shay'in, mfano wa kugundulika kitu. Hatutaki kitu sisi, wala hatutaki nidhamu ambayo kwamba itatupelekesha, bali tutachukua tamthili almaarifi li shakhsin, mfano ambao kwamba tutachukua kwa mtu, mfano ambao kwamba tutaenda kumwangalia huu mtu ilikuwa ana mambo gani ambayo kwamba yataweza sisi tuyachukue kama mfano kupitia kwake. Na ukisema mfano, hata mashule ukianza katika marhalatul mutawassita, primary level mpaka university jamia, utapata hii tamthil au namudhaj ni unsurun asasiyan fi falsafati almafhum au fi falsafati alulum. Namudhaj, kitu mfano katika mashule au mauniversity utakayoyaona inatumika kama element muhimu sana ya kimsingi katika Falsafa za kielimu. Mtu akitaja kujua concept fulani mathalan ya mathematics, ya hisabat, ni lazima anatumia weapon ya mfano, ya tamthil, ya namudhaj, ya kudwa, ya uswa, ili apate kuigundua mathematics ile. Hata ukiingia katika ilmu al-mantiq, tizama khilasatul mantiq, mpaka uende katika mujallad za mantiq zote, utapata mara nyingi kumeenda kutumika namudhaj, uswa, kudwa, ili mwanadamu apate kuwa na kitu ambacho kwamba kinaitwa takribil mafahim, mafuhum, ufahamu upate kuwa karibu, wal afkar, na fikra ipate kunasa kitu ambacho kwamba unaelezewa. Hii ndio maana au umuhimu wa mtu kuwa mfano, umuhimu wa mtu kuiga, umuhimu wa mtu kuchukua, ikiwa ni katika akhlaki zake, ikiwa ni katika ulumu zake, ikiwa ni katika zuhad, mahali ambapo kwamba alikuwa katika zuhudi yake, ni vipi itakuwa ni wewe ni mwenye kuchunguza na kuwa turaqib ala al-umur likay an yati ala namudhajan fi mantiqatul mafhum al-ilmi. Ndugu zanguni Waislamu, Bibi Zainab anakuwa shakhsun namudhaji. Mtu akiwa shakhsun namudhaji, huweko ako na sifa ambayo kwamba sikatun aliyatun fi nafs. Kwanza utaenda kupata kuwa yeye ilikuwa anaaminika, ni mtu ambaye kwamba trust kwa watu ameaminiwa, akona thika. Na vile vile mtu kama huyu anakuwa na kitu kinaitwa munfatihina ala alalamul kharij, haeki mambo ya kuwa takhfiyan au mambo ambayo kwamba yanakuwa ni ya ndani, bali anaweka wazi mambo yake yote yaliyokuwa, kama vile Bibi Zainab alayha salam alipokuwa anaweka mambo yake paruanja, hasatan akiingia katika uwanja wa Karbala. Mwanadamu vile vile akiwa ako tayari kwenda kuwa mfano, kwenda kuwa yeye ni kielelezo, kwenda kuwa yeye ni uswa, ni lazima kwanza awe na thiqatun alia fi nafsi, na vile vile awe ni munfatihin ala alalamul khariji, ni awe anaaminiwa sana, sifa ya kuaminiwa, kisha awe muwazi kwa watu ambao kwamba waliomzunguka. Ndugu zangu Waislamu, namudhaj au namdhaja iko aina nyingi. Waweza ukachukua mfano kwa mtu kwa sehemu au sampuli tofauti. Haimaanishi mtu akiwa yeye ni mfano bora kwa mtu ni uchukue kitu ambacho kwamba wewe kwako hakikufai. Utaangalia ni janibu gani, ni upande upi ambao kwamba naweza nikachukua kile kitu ikawa ni mfano kwangu mimi kwa kupelekesha maisha yangu. Ndio utapata kuna namdhaja mbalimbali. Moja katika namdhaja, kuna namdhajatul hayy, mfano ambao kwamba umehuika, uko hai, na mara nyingine mfano huu utaenda kupata kwa shakhsun mata, mtu aliyekufa, mtu aliyepotea, mtu ambao hayuko katika hiyo sehemu, na ukachukua mfano wake wakati yeye hayupo. Ni ile wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal hum ahyaun inda rabbihim. Ni pale jamaa watakapokuwa wamekufa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wako hai. Ndio hapa tunapomzungumzia Bibi Zainab kwa venye alivyokuwa katika maisha yake yaliyopita, tunayasoma kwa generation na umma uliopita, na vile vile tunasoma kwa Kwa sisi ambao kwamba tuko sahihi, na watakuja tena kusoma kwa umma ambao kwamba utakaotangulia. Namdhajatul hayya ni takdiru namudhaj nafsihi biadai suluki amama alfard, ni kuchukua mfano ambao kwamba uko hai mbele ya watu, na ule mfano la yatlubu ayi fardin ta'dibi suluki, hahitaji kuwa kila mtu akopi paste mfano ambao kwamba uko hai, hapana, bali anaweza kuchukua baadhi namudhaj, baadhi ya mfano, au akawa afdalu anwa'i namudhaj, akawa ni mfano bora zaidi tu pale amechukua kama mfano kupelekesha mifano mingine. Hapa ndo utaona tukimwangalia Hussein alayhi salam ambavyo kwamba alivyokuwa hai katika mioyo ya watu, alivyokuwa hai katika utu wa watu, aliyokuwa hai katika dini mbalimbali za watu, kimakabila mbali yake, kirangi mbali yake, kimadhehebu, lakini Imam Hussein anakuwa hayyun fi qulubina, mbali ya kuwa ameondoka. Na vile vile baadhi al-awqat unaweza kuwa mfano ukaletewa kama taswira, kama sura maalum tu ambao kwamba bimushahadati suluk, kwa kuangalia tu, kwa kutizama vitu ambavyo kwamba zinakuwa ni vizuri katika maisha yako kitabia, vitu kama vile, au mara nyingine inakuwa min khilali video mathalan au film, unatizama tu taswir, kuchukua mfano wa kitu. Ndio hapa utaona katika watu ambao kwamba tulopotea zaidi, hasatan mabanati zetu wameenda kuiga mifano ya taswir kwa kuangalia vipi mtu anamiliana na bwanake, vipi mtu anamiliana na walimu wake, vipi mtu anamiliana na wazazi wake, kupitia filamu mbalimbali ambazo kwamba zimetembea katika mitandao. Na mara nyingi filamu kama zile zinakuwa ni mifano ambayo kwamba hayastahili sisi kama Waislamu kuwa nayo katika maisha yetu. Na mwisho katika namdhajatu, mifano ambayo kwamba ni anwa, kuna mfano unaitwa namdhajatul musharaka, mfano ambao kwamba unakuja kwa mtu kwa kurakibu suluk, kwa kuchunga yale matendo ambayo kwamba amekuja nayo, kisha alafu yawe ni katika daurun fi tanfidhi ma sabaqahu, anachukua nafasi kwa kuyaweka katika yake yaliyopita, washahadahu, na mambo ambayo kwamba anayoyashuhudia fi waqtul hadhir. Kwa sababu gani? Litashihi suluki allati tuaddiha, ili aende kutengeneza, ili aende kukarabati yale matendo na mwenendo ambao kwamba amekuja nayo. Ndugu zanguni Waislamu, ndio maana ukimwangalia Bibi Zainab alayha salam, yeye salli ala Muhammad, amekuwa ramz, amekuwa nembo, hasatan kwa mabanati zetu, hasatan kwa wake zetu, hasatan kwa mama zetu, kwa sababu amekuwa ni namdhajatun hayya, amekuwa ni namdhajatul musawwara, na vile vile amekuwa namdhajatul musharaka. Yani aina sampuli ya mfano kwa Bibi Zainab utaenda kuupata na utakuwa ni mwenye kuiga kulingana na matendo yako yote. Bibi Zainab alayha salam, yeye alikuwa ni katika mfano mmoja wa kuigwa katika jamii ambayo kwamba imetuzunguka.
Lakini wacha baada kujua namudhaj au mfano huwa unastahili mwanadamu awe na misingi yapi ya kuchukua mifano ile, ni lazima apate kumjua mtu anayechukua mfano kwake. Yaani ikiwa unataka kuiga, ni lazima upate kujua introduction kamili ya mtu ambaye kwamba unataka kumwiga, ili upate kujua background yake ni aina gani. Na ukimwangalia Bibi Zainab alaiha salam, yeye pia alikuwa na ramz, alikuwa na muonekano kuanzia fauqa samaa ila al-ardh, kuanzia mbinguni hadi ardhini. Bibi Zainab alikuwa ni mfano bora kwa watu. Kivipi? Yaumun min al-ayyam, siku katika siku walikuwa wamekaa mamake Zainab alaiha salam ambaye kwamba ni Fatima Zahra,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
na pambizoni vile vile alikuwa babake ambaye kwamba ni Ali bin Abi Talib alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Fujatan Jibril yanzilu min as-sama, baada Zainab kuzaliwa, ghafla akaonekana Jibril anashuka mbinguni, ala Rasulillah, akamwendea babu yake Zainab alayha salam ambaye kwamba alikuwa naye. Wayaqulu lahu, Jibril akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
assalam yakhussuka bisalam, ewe Bwana Mtume, hii habari hii salamu inakuhusu wewe sana, ambayo kwamba salamu hii imetokea kwa mabingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqulu lak, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakwambia, samma hadha almaulud biismi Zainab, ita huyu aliyezaliwa kwa jina la Zainab. Bwana Mtume aliposikia habari hiyo akashangaa, kumbe jina la Zainab si mtu wa kawaida, ni mtu ambaye kwamba jina lake limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na baad faqad, Jibril anamwambia faqad katabnahu laha fi lawhi lmahfudh, na hilo jina la Zainab limeenda kuandikwa lawhi lmahfudh, imeenda kuorodheshwa jina la Zainab. Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Fadhammaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila sadrihi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamchukua na akamweka kwa kifuani chake, kisha alafu kubila ma baina ainaihi, na akambusu katikati ya macho yake, wasamaha biismi Zainab alayha salam, na akamuita jina lile ambalo kwamba limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Zainab alayha salam. Hii inatumaanisha kuwa Zainab mbali ya kuwa matendo yake, mbali ya kuwa mwenendo wake, mbali wa kuwa elimu yake na dasturi namna alivyokuwa, kwa kuiga tu jina lake tayari huo ni mfano tosha kwa mwanadamu kupelekesha maisha yake. Ndio pale katika alqabiha, nickname ambazo kwamba Zainab alikuwa amepewa ni Siddiqatu Sughra, Aqilatul Kubra, Waliyallahi al-Uzma, Arradhiyatu bilqadari walqada. Hizi ni alqab. Sharikatul Husain, Sayyidu Shuhada, Alalimatu ghairu almuallama, na vile vile alfahma ghairu almufahama. Zainab azahida akiitwa ashajaa au ashajaa Zainab alayha salam, kwa sababu namna alivyocheza dauru yake akiwa na ndugu yake katika uwanja mkubwa wa Karbala. Ndugu zanguni Waislamu, nikimalizia kwa utangulizi huu, tuangalie asraru ismu Zainab. Hili jina la Zainab liko na siri gani mbele yetu? Ni jina ambalo kwamba limeandikwa kwa lauhil mahfudh, jina ambalo kwamba limeletwa na Jibril alayhi salam. Hili jina liko na siri gani? Wakati mimi na wewe tukimwangalia mtu yoyote anayezaliwa, mtu yoyote ambaye kwamba anapewa jina lile, huwa mara nyingi anapewa mifano ambayo kwamba sio mizuri. Lakini Zainab jina lake liko na siri kubwa. Katika siri ambayo kwamba iko, wanasema inna kullu harfin min hurufi alhijai al-arba'a, katika hizi hurufu nne unazoziona za Zainab, yarmuzu ila adhiman min al-udhama, hurufu za Zainab zinaashiria kwa wakubwa, kwa walio wakubwa zaidi yake. Faza, harufu ya ze ile, yarmuzu ila ummiha Zahra alayha salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Herufu ya ze ile unaoiona kwa Zainab ile inaashiriwa kwa mamake Fatimatu Zahra, ambaye kwamba lamma warathataha min ummiha min as-sabri was-sumud wat-tadhhiya, kwa sababu Zainab alienda kurithi kupitia kwa mamake kitu kinachoitwa subra, kitu kinachoitwa as-sumud, na kitu kinachoitwa tadhhiya, kujitolea, ndio ikaitwa za wa Zahra alayhi salam. Ama liya Zainab, aliya yarmuzu ila abiha Ali alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa nini inaashiria Ali ya? Kwa sababu warathatha minhu min ash-shajaa. Zainab ameenda kurithi kutokamana kwa babake kwa ushujaa aliokuwa nao, na vile vile walilmu walhilmu, na elimu aliyokuwa nao Zainab na upole aliokuwa nao umetoka nao kwa babake Ali bin Abi Talib. Wa amma nun biismi Zainab yarmuzu ila akhwaiha alhama, inaitwa Hamamaini Hasan wal Husain alayhim assalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kaif lamma warathatha minhuma, pale aliporithi kwa wao wawili kwa ndugu zao, min fadhail wa makarim wa akhlaqi wal adab, pale Zainab alipoenda kurithi kwa ndugu yake Hasan na Hussein kwa adabu aliyokuwa nayo, kwa akhlaki aliyokuwa nayo, kwa fadhila alizokuwa nazo, ameenda kuzichukua kwa ndugu zake wawili. Kama amma alba fa Zainab yarmuzu ila nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Pale Zainab lamma warathatha minhu, alipokuwa yeye ameenda kurithi kwa babu yake, min azzi wa sharaf, na vile vile akaenda kurithi as-sudadu was-sayada, vitu ambavyo kwamba alivyokuwa nazo mtume wetu Muhammad, Zainab naye akaenda kurithi kwa babu yake kama huyo. Kwa msingi huo, ndugu zanguni Waislamu, Tumeenda kupata kujua kuwa mfano ambao kwamba tunataka kuchukua kwa Zainab, kudwa, uswa ambao kwamba tunataka kuiga kwa Zainab juu ya wake zetu, juu ya mabanati zetu, juu ya mamama zetu, ni mfano ambao kwamba hauna kifani. Na hapa ndo utaenda kugundua mwanadamu kabla hajakuwa ni mwenye kuiga, kabla hajakuwa ni mwenye kuchukua majukumu ya kumfuata mtu fulani, ni lazima ajue background yake jinsi gani ambapo kwamba ilikuwa. Ndugu zangu ni Waislamu, leo tutatosheka na kupata kujua kuiga, kuchukua hatua kwa kumtaka mtu au kitu au nidhamu fulani katika maisha yako. Ni lazima uwe ni mwenye kuwa na upeo wa mbali na kufikiria na kuchukua majukumu ili upate kuwa saada, furaha ya fi dunia wal akhirah. Kesho insha Allahu taala tutaenda kuangalia Zainab alayha salam, jinsi ambavyo kwamba yastahili mwanadamu aje na misingi yapi ya kujua kudwa, awe na misingi yapi ambayo kwamba atayafuata, faida zake na changamoto zake ambazo kwamba mtu atakavyokuwa yeye ni kielelezo chema. Nasalullah alauna watawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'a salawat.
Allahumma salli ala Muhammadin wa